Mwanaume mmoja aliyefahamika kwa jina la Kristome Simon mwenye umri wa miaka 47, mkazi wa mtaa Kambi Tano, kata Lukobe, manispaa ya Morogoro, ambaye Novemba 2022 alipotea kwa mazingira ya kutatanisha. Leo Juni 22, 2023, mabaki ya mwili wake yamekutwa katika mlima wa Mgulu wa Ndege uliopo katika mtaa huo. Ndugu wa marehemu wamesema kuwa wamemtambua ndugu yao kupitia simu, nguo pamoja na viatu ambavyo alivaa siku ya mwisho. Ripoti za Ayo TV na millardayo.com kutoka Morogoro. Mimi ni Jacob Sonyo.
Na huyu marehemu nilikuwa ni mdogo wangu, nilikuwa naishi naye. Tarehe 23 nilimwacha huko shambani, nikirudi huku kwamba kwa ajili ya nani, tulikuwa na shughuli ya ujenzi wa kaburi la marehemu mke wangu. Tarehe 24, tarehe 25 bahati mbaya akatokea msiba wa jirani yetu, kwa hiyo tukaahirisha ile kazi. Tarehe 25 ndio nilipompigia simu kwamba usishuke huku kwa sababu ile shughuli itafanyika kesho tarehe 26. Kwa hiyo wewe ukitaka kuteremka uteremke tarehe 26. Akasema haya. Kumbe wakati naongea naye yeye alikuwa ameshashuka tayari yuko huko chini. Kwa hiyo mimi nikabaki kama ni mtu ambaye yuko shamba. Kwa hiyo tarehe 26 Jumapili nikampigia simu kwamba ni mtaarifu sasa aje achukue vifaa, sababu ulikuwa anajua kulikuwa kwenye kujenga makaburi tunawatengeneza na chakula kidogo na vipombe kidogo, naye achukue aje navyo huku shambani. Kwa bahati nzuri kila nikimtafuta simpata tarehe 26. Tafuta tarehe 26 mpaka jioni sikumpata. Nikajua huenda labda simu imekata chaji. Tarehe 27 mimi nikapandisha kuja huku shambani kama kawaida. Nafika pale shambani naona dalili hakuna ya dalili ya mtu, kama siku mbili hivi hayupo mtu. Bahati nzuri kuna mtu alikuwa amemuona, akasema huyu nilikutana naye bwana jana juzi, kata na mimi nashusha yeye anapandisha, na alikuwa huko karibu na hapo msituni hapo. Basi ikabidi sasa niulizie kwa majirani, jamani, anasema toka aliposhuka juzi hajapandisha. Basi ikabidi nianze nikatoa taarifa kwa wenzangu huko nyumbani, wadogo zangu, jamani, kuna bwana mdogo huku shambani haonekani, na anaonekana siku mbili haonekani, hajafika. Nikatafuta tafuta siku ile, nikasema ngoja nikaangalie, nikaanze kwenye chanzo kabisa. Juzi niko shamba kule, ndo akaja kijana mmoja mwenye shamba lile pale, akanifuata pale saa 12. Baba, wewe si ulisemaga ulipotelewaga na ndugu? Kuna sehemu nilikuwa nafukuza nyani, nimekuta kuna mifupa ya binadamu na nguo na viatu, twende kaangalia, labda huenda ndio huyo. Saa 12 nikamwambia silali, twende. Tukaondoka, tukaja hiyo mpaka hapa, tukaangalia kucheki tu. Kitu cha kwanza hizi nilikuta nguo hapo hapo zilipo hapo, alafu na zile pale nazo na shati zilikuwa hapo, kichwa kilikuwa pale chini. Nikaangalia suruali kwanza sikuitambua haraka, kwenda kuliangalia shati nikalitambua, nikasema hili shati ni lenyewe. Kuangalia na viatu hivyo, viatu alipewa na bwana mdogo kama vilikuwa kama na mwezi mmoja tu tangu amepewa. Unaona bwana. Akasema hivi bwana mwenyewe. Kwenda kuangalia na kichwa pale alikuwa na mwanya huo. Nikaangalia nikasema bwana huyu mwenyewe, kwa sababu hata umwanya unaonekana, angalia viatu hivi, angalia shati. Unaona bwana, huyu mwenyewe. Akasema basi kama mwenyewe basi tukarudi juzi. Nikawataarifu ndugu zangu walivyokuja jana, tukaja tukahakikisha hapa tayari kila kitu tayari. Kwa sababu tusubiri sasa tupeleke ripoti nani kwa wakuu wa mitaa, alafu tujue tunaendaje. Kwa hiyo tukapeleka taarifa hapo, tukarudi, wenzangu walirudi nyumbani wale watoto, mimi nikarudi tena na hao wazee hawa. Karudi hao tukakaa hapa mpaka jioni, tukarudi bado mpaka leo hii.
Tuko mlimani hapa kwa ajili ya kufuatilia ile tukio la huyu mtu ambaye tumeona mabaki yake hapa. Ilivyo ni kwamba huyu mtu alipotea mwaka jana mwezi wa 11. Alipopotea ndugu zake walikuja wakatoa taarifa kwenye ofisi ya serikali za mtaa, na alipotupa taarifa tulitoa matangazo kwa baadhi ya wananchi, tukapanda huku mlimani kwa ajili ya kumtafuta. Lakini tulipomtafuta hatukumpata kwa siku zile, ila tukawa tunapata habari tu kwamba alionekana jioni akipandisha hivi kwenda nyumbani kwake ambako anaishi maeneo ya karibu na huku kwenye mashamba. Lakini tulipofika mashambani huku tumetafuta siku ile, hatukuweza kumuona siku ile. Tukatafuta siku ile na baada ya siku ile tena wananchi walirudi, lakini baadhi ya ndugu waliendelea kumtafuta tu.
Bila mafanikio. Mpaka ilipofika jana ilipofika juzi jioni ikawa nani, kuna watu walikuwa wanakimbiza nyani wakiwa na mbwa. Baada ya kukimbiza wale nyani, walifika mahali kwenye mlima hivyo wakakuta mbwa wamesimama mahali, wakawa wanabweka bweka, alafu hawaendi tena kufuata wale nyani wamesimama. Ndio baada ya hapo wale watu wakafuata wale mbwa, wakawakuta pale kuna nguo na mifupa ya mtu. Ndio wakaja ofisini wakatupa taarifa, sisi tukapandisha huko mlimani kuja kuangalia, na tukaja na baadhi ya ndugu zake, baba kakake alikuwepo, tukaja naye. Tulipofika pale akatambua zile nguo kwamba ni za ndugu yake, lakini akaangalia lile fuvu na baadhi ya meno alikuwa hana, marehemu alikuwa na mwanya, akaonekana mwanya, akasema ni ndugu yake. Bahati nzuri kusati na zile nguo ndani akakuta kuna simu yake ilikuwepo, japo imeshakuwa na kutu sana ile simu, lakini tukaiona. Kwa hiyo wakasema kwamba yule ni ndugu yao, ndio tukabidi twende polisi kutoa taarifa kwa ajili ya hili swala, na hivi leo hapa ndio tumekuja na polisi kwa ajili ya kuchukua mabaki yake.